Pokee sasa hivi.
Ni ripota wa habari za mikoani Awadhi Omari Kaniki. Chama cha ACT Wazalendo kimesema kinapinga vikali na kukemea kwa nguvu zote kauli ya Chama cha Mapinduzi CCM na mashabiki zake za kutaka kufungia kwa mtandao wa X maarufu kama Twitter, ambapo siku za hivi karibuni kumekuwa na taharuki kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kufungia mtandao huo wa X maarufu kama Twitter, ambapo ACT imesema ni wazi kwa kauli hiyo ni njama za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mwendelezo wa kuzuia haki ya kupata taarifa na uhuru wa kutoa maoni kupitia majukwaa mbalimbali yanayopatikana katika mtandao huo wa X. Akiongezea jijini Dar es Salaam leo Juni 12, 2024, waziri kivuli wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari wa ACT Wazalendo Rahma Mwita amesema serikali ya CCM imekuwa na utamaduni wa kutovumilia maoni mitandaoni na fikra tofauti zinazotolewa na wananchi kuhusu viongozi na sera zao. Mara zote inatumia hila na namna tofauti tofauti ili kutimiza dhamira hiyo kandamizi. Anaendelea kusema mbinu hizo zinaanza na sheria kandamizi kama vile sheria ya magazeti ya mwaka 1976, sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta 2010, sheria za makosa ya kimtandaoni 2015, sheria ya takwimu 2015 na nyingine nyingi. Watanzania wamekuwa wakipitia mazingira magumu kutokana na hila za serikali kudhibiti uhuru wa maoni yao dhidi ya watawala. Anaendelea kusema serikali imekuwa ikitoa mashambulizi kwa wananchi kwa sura mbalimbali. Wapo wanaotishiwa, kutozwa fidia na kufungwa jela kwa kutoa maoni tofauti tofauti ambayo serikali inayaita makosa ya uchochezi. Vile vile tunashuhudia kufungiwa na kufutwa kwa vyombo vya habari ili mradi kuvifanya visifanye majukumu yao kwa uhuru. Jina langu ni Awadhi Omari Kaniki, endelea kunifollow kwenye Instagram page, subscribe YouTube channel ya Kaniki Online TV.